Pateni, mimi nilikuwaga nakwambia siku zote, yaani haya maswala ya ustaa sio ya kumringia mtu. Ustaa sio alafu kulinda brand sio mpaka, sio kuacha kusalimia watu, sio kujikuza, sio kujifanya chochote. Kulinda brand ni unasalimia watu na unalinda brand vizuri. Haya sasa angalia Watanzania hao waliokuwa na kukubali Dogo Pateni leo hii hawapo tena pamoja na wewe. Leo hii wapo na mwizi yule dogo mwizi wa taifa, wapo na Mama Amina. Sasa wewe ulichokuwa unamlingiaga Dogo Pateni kiko wapi? Mimi nilipokuwaga na kunyoosha adabu, na mimi lazima nikunyoshe kwa kama faza yako mdogo. Mimi mdogo kama baba yako mdogo, lazima nikunyoshe. Kwa hiyo wewe una masiara uliokuwa unayafanya huo upumbavu kujiona, ule ni upumbavu, sisi tunaita ulimbukeni. Yaani ushamba wa ustaa. Ukawa unajiona umemaliza, haya leo wako wapi hao wanaokutetea? Washaanza kukusahau. Nitakupa mfano mmoja. Angalia akaunti zako, kaangalia akaunti yako afu kaangalia na akaunti ya Mwizi wa Taifa au ya Mama Amina, afu utakuja kunijibu ni nani kati ya wewe na Mama Amina na au mwizi wewe na Mwizi wa Taifa.